Bahari hii ina majina zaidi ya 10. Jina la mwanzo ndio hili tunalitumia, Baharul Mayiti. Jina la pili tunalolitumia ni Baharul Milhi, na jina la tatu ni Baharul Urba. Jina la nne Baharu Sharqi. Jina la tano Baharul Umqi Sadimi. Wa fi ahadi Masihi Isa ibn Maryam, katika kile kipindi cha Isa mwana wa Maryamu ilikuwa inaitwa Baharul Mauti. Jina la saba Baharu Sudum. Kwa nini imeitwa Baharu Sudum? Liannaha mujawara limantakati Suduma, kwa sababu iko jirani na lile eneo la Sodomo. Ukisikia ile Sodomo na Gomoro walipokithirisha ulawiti wakaangamizwa. Sasa hii bahari iko jirani na lile eneo. Lakini jina la saba inaitwa, jina la nane inaitwa Baharul Mumtina, ni bahari yenye kutoa harufu mbaya. Na harufu mbaya ni kawaida baharini. Leo hata katika bahari ya Hindi ukienda ufukweni kule kuna tope lina harufu mbaya. Ni kawaida kwenye fukwe za bahari kuwa na harufu hiyo. Lakini inaitwa Baharu Zafti. Kwa nini imeitwa Baharu Zafti? Imezungukwa na miti inayoitwa Shajaratu Zafti. Katika eneo lile huwa kunatokea tetemeko. Likitokea lile tetemeko, ile miti huwa inakatika, inaingia mle baharini, inaelea. Sasa wale watalii yastakhrijunaha wa yabiunaha biathmanin ghaliya, huwa wanaitoa ile miti, wanaiandaa vizuri na wanakwenda kuiuza kwa thamani iliyokuwa ya ghali mno, Shajaratu Zafti, kwa sababu ni tiba. Inatibu nini hii miti? Kwa sababu safari tunayo ndefu kidogo, tutakuja kueleza Shajaratu Zafti inatibu nini. Na miti hii tunayo, tutakuja kueleza mtaipataje hii miti. Lakini vile vile inaitwa Shajaratu Luti. Kwa nini imeitwa Shajaratu Luti? Kwa sababu eneo lile sakana huwa wa qaumuhu bilqurbi minhu, yeye na jamaa zake Nabiullahi Nuhu aliishi pale kabla an yahilla bihimul adhabu, kabla ya kukutwa na adhabu. Na maajabu haya, miujiza hii imeelezwa na mtafiti mkubwa anayeitwa Al-Maqdisiyu katika kitabu alichokiita Ahsanu Taqasimi fi Ma'rifati al-Aqalimi bismi al-Bahri al-Maqluba, jina la kitabu, kaeleza maajabu ya bahari hii. Sasa haya maji haya pamoja na mengine, maandalizi yake yanafanyika kesho. Ole wako uyakose maji haya. Wewe utakayeyapata haya maji utajuta, na yule atakayeyakosa atajuta. Kila mmoja atajuta. Sasa wengine wanasema basi tusichukue ili tusijute sana. Maana kama ukichukua unajuta, ukiacha kuchukua unajuta. Sasa basi tusichukue ili tusijute sana, maanake huenda tukichukua tutajuta sana. Lakini msemo huu una maana, msemo huu una maana kubwa sana. Kuna bwana mmoja anaitwa Khidhiri, aliwahi kusafiri na jamaa zake, wakenda mbali, ghafla wakafunikwa na kiza. Kisha pale pale wakasikia sauti inasema, atakayechukua mchanga wa eneo hili atajuta sana. Watu wakasema hatuchukui. Waliposema hawachukui, pale pale ikaja sauti nyingine, atakayeacha kuchukua atajuta sana. Sasa wakaanza kuulizana, tufanye nini? Tukichukua tunajuta sana, tukiacha kuchukua tunajuta sana, tufanye nini? Kama ilivyo kawaida, watu wakagawanyika sehemu hizi mbili. Wapo waliosema si tunachukua kidogo ili kule mbele tukijuta tusijute sana. Wengine wakasema si hatuchukui kabisa, hatutaki kujuta sisi. Kwa hiyo wapo waliochukua, wapo ambao hawakuchukua. Safari ikaendelea, Mwenyezi Mungu akaleta nuru. Wale waliochukua kidogo kutazama, kumbe ni madini yenye thamani kubwa sana.
Si wakaanza kujuta, wanasema kumbe tungevua mashati tukaweka, eh? Wakaanza kujuta, kwani tumechukua kidogo. Sasa wale ambao hawakuchukua hata kidogo ndio wakajuta kweli kweli, kwa nini na sisi tusingekuwa kama hao? Sasa leo hii watu wanajiandikisha ili waje wapate package za haya maji. Wengine wanawadharau, wanawaona hawana maana, lakini wallahi nyinyi mnaowadharau mtakuja kujuta, na nyinyi mliojiandikisha kwa chupa moja mtajuta, kwa nini msingechukua hata 10? Mtajuta kwa hilo, kwa sababu ndio yanaanza kukupa raha, lakini ndio kwanza yamemalizika, yameanza kuwaumbua watu wabaya, mnashuhudia, ndio yamemalizika na hakuna tena njia ya kuweza kuyapata. Kwa hiyo ilikuwa inawezekana mtu atakusema, shekhe, mimi nataka niwekee 5 hizi hapa, 50,000 hii hapa, mimi nataka 5, kwa kulingana na namna yalivyo. Wewe tazama tu kwanza uandaaji wake namna ulivyo, sikwambii maji yenyewe yalivyo, uandaaji wake. Mwaka 2010 mimi nilikuwa ndani ya jiji la Abu Dhabi, UAE, United Arab Emirates, Abu Dhabi. Tulifanya kongamano katika eneo linaloitwa Baniyasi, kwenye uwanja unaoitwa Nadi Baniyasi. Kongamano kama tunavyofanya makongamano yetu ya dua. Miongoni mwa zawadi tulizozitoa ilikuwa ni mchanganyiko huu, miongoni mwa zawadi tulizozitoa pale. Lakini kabla ya kongamano, mimi nilipata fursa ya kusikiliza watu private. Niliwahi kuijiliwa na mama mmoja anashtakia, anasema, shekhe, mimi ninapokuwa ndani ya nyumba yangu napata dhiki sana, naichukia nyumba yangu, naichukia mpaka familia yangu, namchukia mpaka mume wangu, lakini ninapokwenda kwa jirani nasikia raha. Yaani ninaipenda nyumba ya jirani kuliko nyumba yangu. Cha jirani nakiona kina maana sana, lakini cha kwangu hakina maana. Nikamshauri yule mama, nikamwambia hii ni sihiru muallaku bil makan, huu ni uchawi umefungamanishwa na eneo maalum. Wanataka kukuhamisha kwenye nyumba yako, wanataka kukutenganisha na familia yako, wanataka kukutenganisha na mumeo. Kwa sasa sikufanyii lolote, na kushauri ushiriki katika dua hii na upate mchanganyiko wa aina 7 hizi za maji. Nilimwambia hivyo tu, na kweli akakubali. Tukamwandika, tukampatia kadi, akasubiri kupatiwa pakeji yake ya maji. Lakini kuna mwingine anayefanana na huyu, yeye alisema, shekhe, mimi ninapokuwa Abu Dhabi naumwa sana, lakini nikisafiri nikatoka Abu Dhabi nikaenda Dubai, mimi ni bukheri wa afya, mzima kabisa. Nikirudi tu Abu Dhabi mimi ni mgonjwa. Pia tukamwambia hiyo ni sihru muallaqu bil makani, ni uchawi uliofungamanishwa na eneo hili la Abu Dhabi. Kuna adui yako hataki uishi Abu Dhabi, anakuhamisha wewe. Pia nikamshauri naye ashiriki kwenye dua, achukue maji haya. Na wallahi wote tulipowapa maji haya tukawaelekeza namna ya kuyatumia, wakashiriki kwenye dua, kila mmoja alileta ushuhuda. Huyu mama wa kwanza akaniambia, ninaipenda nyumba yangu kuliko kitu kingine chochote, naipenda familia yangu, nampenda mume wangu. Huyu naye anatuambia, shekhe, la ajidu ma kuntu ajiduhu kabla alana, mimi sioni, sihisi kile nilichokuwa nakikihisi kabla ya hivi sasa. Leo naishi kwenye mji huu raha mstarehe, yale niliyokuwa nikiyaona siyaoni tena. Maji yanayotokana na mchanganyiko wa hivi vitu vya aina 7 hivi. Lakini kuna mama mmoja akatuijia wakiwa na mtoto wao, ana umri wa miaka 14 hivi. Yule mtoto maskini ya Mungu haoni, yule mtoto hasikii, yule mtoto hasemi. Wale wazazi wanakuja wananihadithia huku wanatokwa na machozi, wanasema, shekhe, huyu mtoto wetu hakuwa hivi huyu.
Tumemzaa akiwa mzima, anaona, anazungumza, anasikia, kasoma la kwanza mpaka anamaliza shule ya msingi, kaanza form 1, form 2, form 3, form 4. Matatizo yakaanza. Cha kwanza kabisa alianza kusikia kelele masikioni, kama kuna filimbi zinapulizwa, kama vile kuna mdudu nyuki walia. Ghafla masikio yakapoteza usikivu, akawa hasikii, lakini anasema. Ghafla tena macho yakaanza kuona ukungu, alikuwa anaona uoni wake hafifu mpaka akapoteza nuru ya macho. Imeenda hivyo pia akawa hasemi. Mimi nikawaeleza kuna kitu kinachoitwa masu shaitani, mguso wa shaitani ambao umekaa kwenye markazu lisami, kituo kinachotafsiri kusikia. Kuna mguso wa kishetani umekaa katika markazu lilbasar, kituo kinachotafsiri kuona. Lakini pia mguso huo umetawala katika markazul ahsas, kituo kinachotafsiri hisia. Maadhari ana miguso hii mwanenu hawezi kusikia, hawezi kuona, hawezi kuongea. Vitu kama hivyo vipo na vinatokea. Hebu rejea kile kitabu kinachoitwa Wiqayatul Insan min aljinni wa Shaitan, kilichotungwa na mwanawachuoni Wahidi Abdi Salami Bali. Ameeleza, anasema indama yadkhulu aljinniyu fi jasadi linsiyi yatawajjahu mubasharata ila almukh. Jini anapomwingia mwanadamu, sehemu yake ya kwanza anayokwenda ni kwenye ubongo, ndio sehemu yake ya kwanza. Huku kwenye ubongo ndio kuna kituo kinakufanya wewe uone. Huku kwenye ubongo ndio kuna kituo kinakufanya wewe usikie. Huku kwenye ubongo ndio kuna kituo kinachokufanya wewe useme. Hakuna kazi ya mwanadamu inayotendeka kwenye mwili ubongo unahusika. Mwenyezi Mungu ameweka nervous system. Kuna kitu kinachoitwa afferent. Wataalamu wanaelezea, wanasema afferent transmit nerve impulses to the brain for interpretation. Afferent ndio inayosafirisha ujumbe kutoka kwenye kiungo chako chochote cha mwili kuupeleka kwenye ubongo ili ubongo ufanye tafsiri. Ubongo ukishafanya tafsiri, kuna kifaa kingine kinaitwa efferent. Kile cha mwanzo ni afferent. Hiki cha pili kinachoitwa efferent, wataalamu wanasema carries impulses to the effector organ, ndio inauchukua ule ujumbe uliotafsiriwa na kuuleta kwenye organ maalumu. Kama ni macho ndio yanaona, kama ni masikio ndio husikia, kama ni mdomo huzungumza. Baada ya kuwa tafsiri imefanya nini? Imefanyika. Kwa hiyo nikawaambia wale wazee, hili tatizo si la kibiolojia hili, hii ni masu shaitani, ni mguso wa shaitani. Amekaa katika markazu lisami, markazu lilbasari, kituo kinachotafsiri kusikia, kinachotafsiri kuona kwenye ubongo.